Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Habari njema kwa wana wa Rufiji na Watanzania wote kwa ujumla. Taasisi 9 zilizo chini ya Yemen Community ambazo ni DYCCC, Al-Hikma Foundation, Al-Baraka Foundation, Islamic Foundation, Dhinnurain Foundation, Expedition Foundation, Masjid Al-Jumaa, Asas Trust pamoja na Andalusia, kwa mara nyingine tena katika kutekeleza mafundisho ya Qur'ani tukufu katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 2, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na uchamungu, na pia katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mara nyingine tena tumeamua Yemen Community kwenda kusaidia wananchi wa Rufiji, wilaya ya Kibiti, kata ya Mtunda na vijiji vyake. Ikumbukwe kuwa msafara huu ulianza tangia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo zaidi ya tani 5 ya vyakula mbalimbali tulipata kuwapelekea kama vile futari. Mpenzi mtazamaji, zaidi ya familia 2000 zilizokumbwa na mafuriko ya hapo nyuma, sasa tumeamua badala ya kuwapa samaki tuwape ndoano ili waweze kuvua wao wenyewe. Taasisi 9 hizi zilizo chini ya Yemen Community, safari hii insha Allah Ijumaa mosi ya kesho kutwa tarehe 6 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2020 tutawapelekea insha Allah tani 8 za mbegu mbalimbali ili wapate kupanda wenyewe na kulima wenyewe na kuvuna wenyewe na hatimaye wapate kujitegemea wenyewe, ambapo kila tani imetugharimu shilingi milioni 3.5 za Kitanzania. Mtazamaji, huenda ukajiuliza, kama mnafanya jambo la kheri, kwa nini mnatangaza waziwazi? Jawabu, Qur'ani tukufu katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 271 inasema, in tubdu sadaqat fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum. Qur'ani imetupa njia kuu mbili za kutoa sadaka. Qur'ani imetupa option kuu mbili za kutoa sadaka. Imesema ikiwa mtatoa sadaka waziwazi na mkadhihirisha ili kuhimiza na kuhamasisha wengine, basi kufanya hivyo ni neema kubwa kabisa. Na ikiwa mtaficha na kuwapa maskini kwa siri zaidi, basi hiyo ni kheri kwenu. Kwa maana hiyo, ukitoa waziwazi kwa lengo la kuhamasisha na kuhimiza wengine ni neema kubwa, na ikiwa utatoa kwa siri ni kheri kubwa. Wito wetu taasisi mbalimbali, jumuiya mbalimbali, asasi mbalimbali, ndugu zangu, tuwe wenye kufanya kheri na tusaidie wananchi wenzetu, hasa wale ambao wamekumbwa na majanga mbalimbali. Yemen Community inafungua mlango kwa yoyote yule ambaye anajisikia kuungana nasi katika kheri hii, ama kuambatana nasi siku ya Jumamosi au kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Tunafungua milango kwa yoyote ambaye anataka kheri yake pia Ifike kwetu ili tuweze kuwasilisha kwa wananchi wa Kibiti, kata ya Mtunda na vijiji vyake. Anaweza kupiga nambari ya katibu wetu wa Task Force, naye ni Al-Akh Ali Abdullah Al-Bakri kwa nambari 0786670084. Mwisho, Yemen Community, hatubagui, hatuchagui katika kuisaidia jamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.